Baada ya kufika hapa katika daraja la Kijazi maarufu kama Ubungo Flyover, tumekutana na watu ambao wanaweza kuwa wanatusimulia au watu ambao wameshuhudia ile lori likiwa linapinduka. Brother, habari?
Sawa, habari yako?
Unaitwa nani majina yako?
Inaitwa miti mingi.
Miti mingi. Unaweza kutuhadithia ilikuwaje wewe uko unaliona ile lori tangia linatoka lilipokuwa mpaka kufika hapa?
Hili lori bwana linatokea njia ya Kimara. Sema hili gari ilikuwa iko speed sana. Umeona bwana, wakati inakuja kuja speed kufika hapo kati hapo naona yule jamaa imemshinda. Sasa yani nahisi kwamba alikuwa labda ana usingizi au vipi. Sielewi, lakini gari imemshinda hapo ndio akaja kaidondosha. Alafu pia hawa madereva wa lori wanadharau sana. Yaani sehemu wanaichukulia kama ni sehemu kama sehemu zingine. Umeona? Sio mara ya kwanza kudondoka. Hapa ishadondoka mbao, ishadondoka kokoto. Umeona? Yaani wakitoka kule wanakuja speed sana. Umeona? Kwa hiyo ile speed yao ile wakifika hapo wanafeli.
Kwa hili lori lilivyopinduka sasa hivi, ingekuwa ni muda wa mchana au asubuhi, muda watu wanarudi kazini, nini ulikuwa unakiongelea hapa sasa hivi?
Ai bwana hapa, yani hapa pangesababisha maafa makubwa kwa sababu jinsi ilivyodondoka. Yaani watu wengi sana ingeweza kusababisha ajali.
Labda unashauri kitu gani kifanyike katika hii junction ya hapa ya barabara ya juu ya John Kijazi?
Mimi ushauri wangu hapa, unajua hapa kuna sebule kubwa sana. Umeona? Yaani hapa kwa dereva mgeni ni shida. Yaani kwa dereva mwenyeji kidogo ndio inakuwa afadhali. Hii sebule ni kubwa sana. Kwa hiyo mtu akitoka kule anajiachia. Sawa? Atakapojiachia akifika hapa barabara kama imekuwa ndogo. Umeona bwana? Kwa hiyo hata huyu jamaa ingekuwa ule upana wa pale ungekuwa ndo yani mpaka huku isingekuwa na hizi sambusa, hii ajali isingetokea. Kwa hiyo yule amekuja speed kufika hapa anashangaa barabara imerudi ndani tena. Umeona bwana? Sasa kitendo cha kubana hivi utakuta gari imemshinda.
Okay. Na labda mmeona majeruhi yoyote au mtu kufariki hapa?
Hapa bwana kwa kweli Mungu anasaidia sana. Hajawahi kufa mtu wala majeruhi. Yaani hapa wanadondoka wenyewe, wanamaliza wenyewe.
Huyu dereva alitoka huku Kimara. Sasa inaonekana kupo kama anaziwai taa baada ya taa za kijani kuwaka. Kwa hiyo jinsi alivyokuwa anaziwai alikuwa anatoka spidi sana. Kuja hapa kwenye kukunja hii ikamshinda. Na sisi tuliona kabla hajadondoka tukasema ile haiwezi kumaliza kukunja. Na kweli ndio kilichotokea. Hatujamaliza kusema tudude ile hapo limemshinda limepinduka. Lakini sana sana ni mwendo wa kasi aliokuwa anakuja nao.
Na huku kwako nakaga na watu?
Huku watu wanakaaga, huku watu wanakaaga na bodaboda kama hizo.
Kwa hiyo niambie ingetokea pale hakuna hivi vizingiti na hakuna ile chuma, labda kwa waliokuwa wamekaa huku nini kingetokea? Watu wangapi wangeweza kuathirika? Ukiangalia tu kirahisi rahisi.
Watu wengi sana, watu wengi.
Wewe unashauri nini kifanyike ili kupunguza hii speed ya watu wanaotoka huko juu na wanaoendelea au wanaotoka maeneo mengine tofauti na huko juu?
Kwanza madereva wa lori wajue, waambiane kabisa hapa sio sehemu pazuri. Kwa sababu wanapotoka huko spidi wakija hapa, abu huo uwanja hapo kati ni mkubwa. Kwa hiyo huku pembeni kumebana. Kwa hiyo anapotoka kule spidi akija hapa anaona barabara haimtoshi. Kwa hiyo anataka kulazimisha kuingia kwenye ile barabara ndio anapoliachia gari. Ajali ishatokea nyingi za mbao hapa, za makokoto au malori, lakini kwa sababu ya spidi na kukunja. Kwa hiyo waambiane hapa Kijazi, wakija waje taratibu. Gari zinazokuja taratibu zote zinapita zinaondoka. Yes.
Asante sana.
Hapo.